Wanangu niwapendao, Bwana asifiwe. Nayasema haya kwa sababu nawapenda. Nataka muwe bora zaidi. Mko bora hata sasa, lakini sio sana. Sio sana. Kuna baadhi ni shida. Ni shida. Kama sio nguo fupi, unakuja na ndefu mpaka ya kuburuza.
Amina baba.
Lakini imekatwa mpaka hapa. Si ni yale yale? Si ndio yale yale? Kimebadilika nini hapo?
Amna.
Kimebadilika nini hapo?
Baba
Ni ulevi ule ule. Hata kama lebo ya pombe inasoma jina tofauti.
uko rohoni sana baba. Uko rohoni sana.
Unakata nguo, ukipeleka mguu mbele hivi, hii nyama hapa ya paja yote inaonekana.
Hiyo inaonekana balaa.
Kuna wokovu hapo?
Hamna.
Unijibu vizuri, kuna wokovu hapo? Mbona unatutega? Tena viongozi wa kwaya mnabidi muwe wakali hapo. Ikibidi ifike sehemu waimbaji wa praise na kila kitu wanashona sare inayosimamiwa na Mungu Baba wa mbinguni na Yesu na Roho Mtakatifu, mchungaji mlezi, mwenyekiti, kamati kuu.
Amina.
Tunasimamia na sisi wote.
Amina baba.
Yaani kabla haijavaliwa,
Inasainiwa.
sample inaletwa mbele ya kanisa zima. Kwamba naomba mtuambie hapa, je, upako utakuwepo? Hii ni takatifu au ni ya kikahaba? Asante. Mpigie makofi aliyesema hivi. Imebana.
Aye.
Mtu anashuka ngazi anaenda. Shida yako ni nini? Unateseka, nini shida? Mbona una matatizo mengi? Mimi sijaona mtu yote, nimekuja tu hapa nikaingia nikaabudu moja kwa moja. Ila ndio hali ya kanisa kote. Ni hali ya kanisa kote. Mbona hata hapa bora bora kidogo. Huko makanisani huko. Woi! Mbaya. Mbaya. Makahaba. Ni uniform za makahaba madhabahuni.
Ukiongea ukweli baba upewe huduma tena.
Ndio hivyo.
Hii.
Ni uniform za makahaba. Mama mchungaji anavaa kikahaba. Mama mchungaji anavaa kikahaba. Mdada na mwanamke aliyeokoka na suruali ya aina yoyote, wapi na wapi.
Hamna.
Umbile la mwanamke ni nyeti sana kiasi kwamba suruali haiwezi kumsitiri hata iweje hiyo suruali. Hata hiyo suruali ishushwe, yani na haiwezi kushuka kwa sababu mbinguni haiwezi kuunga mkono hiyo. Subiria ishuke, ishuke, haipo. Mwanamke na suruali aliyo wapi na wapi?
Hamna.
Kuchoresha makalio, kuchoresha mapaja ni uhuni. Kuchoresha eneo lako la siri mbele hapa, unaona kabisa yani watu wanapata shida. Ni makusudi, kwani hawana vioo hao? Nguo za kikahaba tusivae sisi.
Amina.
Nitasema mpaka muone kinyaa kwenye mavazi ya namna hiyo. Manguo ya makahaba, hiyo ni uniform ya makahaba kwenye klabu.
Lazima tuende mbinguni. Tunaenda mbinguni.
Mimi nakwambia wengine hapa tutaenda mbinguni kwa nguvu.
Yes, tutaenda.
Nitakupeleka, unaenda kwa nguvu.
Ndio baba, nipeleke mimi niko tayari.
Utanishukuru huko huko tukishafika. Wewe nichukie huko, hamna shida, utanishukuru kule. Kwa jina la Yesu, amina amina. Hatuwezi kwenda hivi. Takasika kwa jina la Yesu, amina amina. Kijana ameokoka, amejaa neno, ana akili. Biblia inasema kuna kijana jinga. Kuna kijana moja jinga. Alafu kijana jinga akakutana na mwanamke amevaa mavazi ya kikahaba. Ukiendelea kusoma pale, ameishia chumbani akapigwa busu. Hii hapa. Kapigwa busu hii hapa. Hii hapa. Si nimekuambia ni pumbavu. Biblia imesema kuna miongoni mwa wapumbavu nikamwona kijana mmoja asiye na akili.
Alafu hana akili, akakutana na mwanamke amevaa mavazi ya kikahaba. Moto ukawaka. Msitu ukateketea, nyani wote wamekufa. Ujanja hamna, unaruka tawi hili moto, kiruka tawi hili moto, si ujinga, una ujinga ujui. Ukisoma utakuta pale akaenda wakaenda mpaka 21 anasemaje?
21.
Soma hiyo.
21. Maneno yake mengi na ulaini akamshawishi kwa ubembelezi wa midomo yake.
13. 13, 13.
13 juu.
13, 13.
13. Basi akamshika akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya.
Unaona hiyo? Unafikiri malaya na haya?
Ana haya,
Ukifika sehemu unavaa nguo ya kikahaba na unapanda hapa ufanye utumishi, yani mshipa wa aibu umekatika.
haupo.
Ni kwamba unakuja kwa makusudi, you are on the mission.
Yes.
Yani umekuja hapa we ni mvuvi wa watu, ila unawavua kuwapeleka kwa ibilisi. Unaingia kwenye kikapu hiki ili wachomoe hawa ambao wainjilisti wamewavua kutoka duniani, wameweka humu. Wewe unawavua unarudisha kule kule.
Ajenti wa shetani mkubwa.
Kama vazi ni pana, unakuta vazi ni pana kabisa, lina upepo vizuri tu, sketi, gauni, lakini matirio yake mlenda mlenda, uji uji, laini, inalamba mwili pamoja na ukubwa wake, yani inalamba mwili na uchoresha.
Laini inaonyesha.
Au matirio kama sio mlenda mlenda nailoni laini, ni neti. Neti unaona. Yani ni pana, unasema bora leo kavaa pana. Akisogea unasema Yani haponi mtu. Ni mapigo baada ya mapigo. Kwenzi ngwaa, nini, sketi fupi, kama ni ndefu imepasuliwa, kama ni pana ni neti. Shida. Hapana. Wasabato hawawezi kutushinda kwenye unadhifu na kuheshimu kufunika miili yetu. Hawawezi. Hawawezi kutushinda. Masista wa Katoliki hawawezi kutushinda kujiheshimu miili yetu. Wanaabudu vinyago, wanavibusu, wanabusu mbao. Lakini eneo la nidhamu ya wanajua kujifunika. Sisi tuna Mungu hai, alafu nidhamu tumerogwa na nani?
Hamna. Yesu tusaidie jamani.
Anayebusu mbao sijui niokoe. Yaani anamwambia mbao niokoe, mbao niokoe. Anajua maadili ya kuvaa na kujistiri. Sisi ambaye tunamwabudu aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti, aliyefufuka, aliyepaa kwenda mbinguni na atakaye kuja kutunyakua kwenda kwa Baba. Tuna Mungu aliye hai. Ndio maadili inakuwaje eneo hili? Nimefutia hata sasa. Unabaki na upako wa Baba. Na nataka mwanangu ukue kiroho, uwe miongoni mwa watakaoinua misingi ya kizazi hiki. Kwa jina la Yesu. Namuomba Bwana nikayaone haya kwa macho yangu.
Amen.
Bwana nipe maisha marefu nikuone.
Amen.
Wewe na wenzako.
Amina.
Jina la Yesu. Amina, amina. Nimesema wewe na wenzako. Yaani yeyote ambaye anaona shauku pokea kwa jina la Yesu. Barikiwe baba. Bwana akukumbuke. Jamani, amina, amina. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Amina Baba.
Nataka nimesema kama nilivyosema jana, tupate mabinti zangu wanawake, wanawangu wa kike ambao watakuwa kama wakina Danieli wa sasa, wakina Hana.
Mpendo wangu, kwa sasa tuishie hapa. Jiandae kwa sehemu inayofuata. Na uhakika kwamba unabarikiwa na kujengwa sana katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mawasiliano yetu ni namba 0789917700. Pia tunapatikana YouTube channel kwa jina la ICC Mito ya Uzima. Hadi wakati ujayo, Mungu anakupenda na ubarikiwe sana.